Assalamu alaikum. Allughatul arabia, lugha ya Kiarabu. Ad-darsul khamisu, somo la tano. Naam, leo tunaendelea mwendelezo wa somo letu la tano. Leo tupo sehemu ya pili. Somo letu la tano, video iliyopita ile ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Leo tunamalizia somo letu la tano kwa kuangalia sehemu ya pili. Mada ya somo letu la tano, mada ni ile ile. Mada inasema alailatu au alaila, maana yake familia. Hii ndiyo mada ya somo letu la tano. Kwa hiyo muhimu ni kuzingatia vile tunavyovisoma kabla ya kuongea Kiarabu. Maana yake lazima kwanza usome, ufahamu, uelewe. Baada ya kuelewa sasa uhifadhi vile vitu ambavyo unavyofundishwa. Ukisoma majina ya vitu unahifadhi kichwani, ukisoma sentensi unahifadhi kichwani, kisha baada ya hapo sasa unazitoa kutoka kwenye kichwa, zinapita mdomoni, unazitoa nje. Yale maneno unayatoa nje, sentensi ulizozisoma unazitoa nje, kwa maana kwamba unazungumza sasa, unafanya mazoezi ya kuzungumza. Kwa hiyo hutoweza kuzungumza bila kuhifadhi hizi sentensi, bila kuhifadhi majina ya vitu. Kwa hiyo muhimu kujitahidi kuleta jitihada katika kila kitu kwenye maisha. Kunahitaji juhudi zifanyike ndiyo tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo nawaomba tuwe pamoja mpaka mwisho wa video hii ili tuweze kujifunza vitu mbalimbali kuhusu lugha ya Kiarabu. Naam, tunaendelea. Anasema ailati, ailati maana yake familia yangu. Ailati, familia yangu. Ismi Nada, anasema jina langu ni Nada. Ismi Nada, jina langu ni Nada. Nada ni jina la kike hilo, Nada. Ana twabibatun, mimi ni daktari. Twabibatun, daktari wa kike, kwa sababu huyu ni mwanamke. Angekuwa ni mwanaume angesema ana twabibun, mimi ni daktari, lakini ni wa kike. Twabibatun, daktari wa kike. Ana twabibatun, mimi ni daktari. Fi mustashfa alwilada, fi mustashfa alwilada, kwenye hospitali ya uzazi au kwenye wodi ya uzazi, kwa maana kwamba yeye anashughulika na wodi zile za wazazi wa mama ambao wanataka kujifungua. Kwa hiyo mustashfa alwilada ni ile hospitali ni maalum kwa ajili ya wamama kujifungua, sawa eh? Ndio hospitali ya uzazi, hospitali ya uzazi au wodi ya uzazi, lakini mustashfa hapa ina maana hospitali. Kwa hiyo ndio hiyo hospitali au wodi. Ana twabibatun, mimi ni daktari. Fi mustashfa alwilada, kwenye hospitali ya uzazi. Li zaujun karimun, nina mume mkarimu. Li, nina mume mkarimu. Li ina maana ya nina. Mfano nataka kusema nina gari, utasema li sayaratun, nina gari. Nina kalamu, li qalamun, nina kalamu. Kwa hiyo li zaujun karimun, nina mume mkarimu. Zaujun, mume. Ismuhu Nabilun, jina lake ni Nabil. Ismuhu Nabilun, jina lake ni Nabil. Zauji shurutiyun, mume wangu ni polisi. Zauji shurutiyun, mume wangu ni polisi. Hapa kuna maneno mengi tunajifunza mapya, sawa eh? Hospitali ya uzazi mustashfa alwilada inaitwa, unaona eh? Haya, polisi kumbe anaitwa shurutiyun, polisi. Kwa hiyo ni muhimu haya maneno mapya kuweza kuyakariri. Zauji shurutiyun, mume wangu ni polisi. Lana ibnun wa bintu, tuna. Lana manake tuna, sisi wengi, lakini nina unasema li, li nina. Ndio maana nyuma hapa alisema li zaujun karimu, nina mume mkarimu. Kwa hiyo kama ni wengi tuna, unasema lana, sio li. Lana ibnun wa bintun, tuna mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Ibnun mtoto wa kiume, bintun mtoto wa kike. Kwa hiyo lana tuna, ibnun mtoto wa kiume, wa bintun na mtoto wa kike. Naskunu fi madinatin kabira, tunaishi kwenye mji mkubwa. Naskunu tunaishi, naskunu fi madinatin kabira, tunaishi kwenye mji mkubwa. Baituna Nyumba yetu, fi hayyil matwari, ipo kwenye mtaa wa uwanja wa ndege. Baituna, nyumba yetu, fi hayyil matwari, fi hayyil matwari, ipo kwenye mtaa wa uwanja wa ndege. Hayyi ina maana ya mtaa, almatwari uwanja wa ndege. Sawa, kwa maana kwamba wao itakuwa wapo karibu, nyumba yao ipo karibu na uwanja wa ndege. Kwa maana unaitwa mtaa wa uwanja wa ndege, kwa maana kwamba itakuwa kuna uwanja wa ndege hapo karibu. Kwa hiyo baituna, nyumba yetu, fi hayyil matwari, ipo kwenye uwanja, kwenye mtaa wa uwanja wa ndege. Wali akhun wa ukhtu, na nina kaka na dada. Wali na nina, wa ina maana na, na nina kaka na dada. Huma fil qaryati, wao wapo kijijini. Huma, wao, huyo kaka na dada, fil qaryati, wapo kijijini. Maabi wa ummi, pamoja na baba yangu na mama yangu. Huma fil qaryati, wao wapo kijijini. Alqarya maanake kijiji. Maabi wa ummi, wapo pamoja na baba yangu na mama yangu. Jaddi fil qaryati aidha, jaddi fil qaryati aidha, babu yangu yupo kijijini pia. Babu yangu yupo kijijini pia. Wali ammun wa ammatun, na nina ba mkubwa na shangazi. Ammun ina maana ba mkubwa, ba mdogo, hiyo hiyo ammun. Ammatun shangazi. Wali na nina, ammun na nina ba mkubwa, wa ammatun na shangazi. Baituhuma bijiwari baiti jaddi, nyumba yao iko pembezoni au iko jirani na nyumba ya babu yangu. Baituhuma, nyumba yao, bijiwari baiti jaddi, ipo jirani na nyumba ya babu yangu. Kwa maana kwamba nyumba ya bamkubwa na shangazi, nyumba zao zipo jirani na nyumba ya babu yangu. Hadhihi ailati, hii ni familia yangu. Hadhihi ailati, hii ni familia yangu. Uhibbuhum jamia, ninawapenda wote. Narudia hapo nyuma kidogo, amesema baituhuma bijiwari baiti jaddi, nyumba yao iko jirani na nyumba ya babu yangu. Hadhihi ailati, hii ni familia yangu. Uhibbuhum jamia, ninawapenda wote. Naam, tunaendelea, tunaangalia hapa majina ya familia, sijui baba, mama, dada, shangazi, kwa Kiarabu wanaitwaje? Tunaanza juu kabisa, upande wetu wa kushoto, wa kulia, upande wetu wa kulia ndio tunaanza, tunasoma kulia, tunaenda kushoto. Tukimaliza tunakuja tena chini yake kulia, tunaanza picha ya kulia, tunaenda kushoto hadi mwisho. Tukimaliza tunakuja tena chini yake mwisho kabisa, tunaanza upande wetu wa kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo tunasoma kwa staili hiyo. Tukianza juu, picha ya juu kabisa ya upande wetu wa kulia imeandikwa jaddatun. Jaddatun maana yake bibi. Jaddatun bibi, kwa Kiarabu anaitwa jaddatun. Sawa eh? Picha inayofuata upande wetu wa kushoto ni jaddun. Jaddun maana yake babu. Jaddun babu. Picha inayofuata khalatun. Upande wetu wa kulia, upande wetu wa kulia, picha ya chini upande wetu wa kulia inayofuata khalatun maana yake mama mkubwa au mama mdogo. Sawa eh? Wengine wanaita khalti, khalti kwamba mama mkubwa mama mdogo anaitwa khalti au khalati. Kwa hiyo khalatun, mama mkubwa mama mdogo anaitwa hivyo hivyo khalatun, au mamako mkubwa mamako mdogo unamuita khalatun. Khalun maana yake mjomba. Khalun mjomba. Khalun. Ummun mama. Ummun mama. Tunamalizia picha ya chini kabisa, chini mwisho kabisa upande wetu wa kulia, anasema bintul khala. Bintul khala, mtoto wa kike wa mamkubwa au mamdogo. Maana al khala ni mamkubwa au mamdogo. Kwa hiyo bintul khala, mtoto wa kike wa mamdogo, hata tukisema hivyo inatosha. Na bintul khali, mtoto wa kike wa mjomba, bintul khali. Maana hapa imeandikwa al khala afu imewekwa mstari, imeandikwa al khali. Kwa hiyo ukisema bintul khali, mtoto wa kike wa mjomba. Bintul khala, mtoto wa kike wa mamdogo au mamkubwa. Picha inayofuata ibnul khala, mtoto wa kiume wa mamdogo au mamkubwa. Ibnul khala.
Mtoto wa kiume huyo wa mama mdogo au mama mkubwa. Ibnul khali, mtoto wa kiume wa mjomba. Ibnul khali, mtoto wa kiume wa mjomba. Ukhtun, dada. Ukhtun, dada. Ana maana yake mimi. Ana, picha yetu ya mwisho kabisa upande wa kushoto mstari wa chini kabisa. Ana maana yake mimi. Naam, tunamalizia hapa. Hizo picha za juu kabisa tumeshazisoma kwenye kipande cha nyuma hapo. Tulisema jaddatun bibi, jaddun babu. Sawa, hizo picha za juu kabisa. Sasa tunaendelea picha zinazofuata. Tunaanza upande wetu wa kulia. Abun maana yake baba. Abun baba. Abun baba. Sawa eh? Katika kipande cha nyuma tulichosoma tulisoma pale, tulisoma ummun kwamba mama, ummun. Sasa hii ni abun baba. Ammatun, ammatun maana yake shangazi. Maana kule kipande cha nyuma tumesoma khalun mjomba. Kwa hiyo shangazi anaitwa ammatun. Sawa eh? Picha inayofuata ammun, ba mkubwa au ba mdogo. Ammun, ba mkubwa au baba mdogo anaitwa ammun. Kipande cha nyuma tulichosoma tulisoma khalatun, maana yake mamkubwa au mamdogo. Kwa hiyo khalatun au khalat, mamkubwa au mamdogo. Ammun, ba mkubwa au ba mdogo. Khalun, mjomba. Khalun, mjomba. Sasa shangazi anaitwaje? Anaitwa ammatun, shangazi. Ammatun, shangazi. Sawa eh? Kwa hiyo khalun mjomba, ammatun shangazi, ammun ba mkubwa au ba mdogo, khalatun mamkubwa au mama mdogo, abun baba, ummun mama. Tunamalizia picha ya chini kabisa upande wetu wa kulia, imeandikwa akhun kaka. Akhun kaka. Kipande cha nyuma tulisoma ukhtun dada. Kwa hiyo ukhtun kinyume chake akhun. Ukhtun dada, akhun kaka. Bintul ammi, yani mtoto wa kike wa ba mkubwa au ba mdogo. Bintul ammi, mtoto wa kike wa ba mkubwa au ba mdogo. Ukisema bintul amma, mtoto wa kike wa shangazi, kwa sababu al ammatu shangazi. Bintul amma, mtoto wa kike wa shangazi. Ibnul ammi, mtoto wa kiume wa ba mkubwa au ba mdogo. Ibnul ammi, mtoto wa kiume wa ba mkubwa au ba mdogo. Ibnul amma, mtoto wa kiume wa shangazi. Ibnul amma, mtoto wa kiume wa shangazi, kwa sababu al-ammati maana yake shangazi. Sawa eh? Al-ammati shangazi. Kwa hivi ni vitu vya kuzingatia, kujua kwamba shangazi anaitwaje, ba mkubwa anaitwaje, mamkubwa, mamdogo, polisi anaitwaje, tumesoma shurutiyun, nini, hospitali ya uzazi inayoshughulika na kina mama wanaotaka kujifungua inaitwaje? Inaitwa mustashfa alwilada. Unaona, hospitali ya uzazi. Kijiji kinaitwaje? Alqarya. Mimi naenda kijijini, ana adhhabu ila alqarya, mimi naenda kijijini. Kwa hiyo hilo neno moja aqarya unaweza ukalitungia sentensi kama hivyo, mimi ninaenda kijijini, ana adhhabu ila alqarya. Kwa hiyo ni lazima ili kuweza kuzungumza Kiarabu lazima kwanza ulielewe somo, uhifadhi maneno, sentensi, majina ya vitu, sawa, kisha ndio unatumia hayo maneno katika kufanya mazungumzo. Kwa hiyo bila kuhifadhi, maana yake mtu huwezi kuzungumza, kwa sababu utaulizwa polisi anaitwaje, polisi hujui kwa Kiarabu anaitwaje. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Kwa tujitahidi kuzingatia haya masomo ambayo tunayoyasoma. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.